Wanadamu tumekuwa ni watu wa kuongea sana katika maisha yetu, na wakati mwingine hatuangalii ni muda gani sahihi ama maneno gani sahihi ya kuzungumza, isipokuwa tu mtu anajiona kwamba ana uwezo wa kuongea chochote, basi yeye anaongea kile ambacho anataka kukizungumza. Lakini tambua kwamba kabla ya kuzungumza, jaribu kuyapitisha yale unayotaka kuyazungumza katika akili yako na uyafikirie mara tatu. La kwanza, je, unalolizungumza ni kweli? Hakuna kitu ambacho kinatugharimu siku hizi kwenye maisha yetu kama vile kuongea yale ambayo si ya kweli. Unazungumza kwa sababu unajiona kwamba una uwezo wa kuzungumza lolote lile, lakini ni vizuri sana kupima lile ambalo unataka kuongea, ukweli wake pale ambapo unaliongea. Lakini pia la pili, unalolizungumza lina umuhimu? Ni muhimu kuzungumzwa? Naam. Sio kila ambalo linakuja basi unastahiki kuliongea. Kuna mengine ni pumba tu ambayo inaweza ikasababisha chuki, inaweza ikasababisha uhasama, inaweza ikasababisha uadui. Elewa kwamba katika kiungo ambacho huwa kinagharimu maisha ya watu au kinaharibu maisha ya watu katika mwili wako ni ulimi. Unapojua kuutumia vizuri ulimi huo, utanusuru maisha ya watu wengi sana, lakini pia na wewe utajiweka katika mazingira mazuri sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni lazima ama ni vizuri sana kuangalia kina umuhimu kile ambacho unataka kukizungumza. Lakini pia jambo la tatu ni kuangalia, je, lile unalotaka kulizungumza lina wema wowote kwa wale ambao utawaambia, ama litakuja kusababisha mgogoro, litakuja kusababisha maudhi, litakuja kusababisha tafrani kwenye maisha ya watu. Ukiona kwamba si jambo zuri, ni bora ukae kimya kuliko kulazimisha kuongea alafu ukaja ukazua balaa kwa watu. Maana si kila unalolisikia basi ni la kusemwa tu. Kuna mengine unayaacha yapite ili maisha yaendelee. Jitahidi sana kwenye maisha yako kupitia steji hizo tatu ikiwa unataka kuongea neno lolote lile mbele za watu.